Hii leo katika kuangazia maisha ya watakatifu, Mei 3, tunawaangazia Watakatifu Filipo na Yakobo Mdogo, mitume wa karne ya kwanza. Mtazamaji wa Sauti Digital, karibu uungane nami mwanzo hadi mwisho tupate kufahamu historia ya maisha ya watakatifu hawa wawili. Jina langu ni Joseph Gelvas. Karibu. Mtakatifu Filipo alizaliwa Betsaida mkoani Galilea nchini Palestina. Hapo mwanzo alikuwa mfuasi wa Mtakatifu Yohani Mbatizaji. Yesu alipozidisha mikate uwanjani, alimuuliza Filipo ya kuwa, nina nukuu, tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Filipo akajibu, nina nukuu, mikate ya sarafu 200 na fedha iitwayo denari haiwatoshi watu hawa, hata kama kila mmoja atapata kipande kidogo tu. Jioni ya Alhamisi Kuu, mitume walipokaa mezani, Filipo alimuuliza Yesu, nina nukuu, Bwana, tuonyeshe Baba nasi tutatosheka. Mwisho wa kunukuu. Yesu akamwambia Filipo, nimekaa nanyi muda wote huu nawe hujanijua? Aliyekwisha niona mimi amemuona Baba. Mitume walipopokea Roho Mtakatifu, Filipo alikwenda kuhubiri Injili katika Asia. Mitume walipopokea Roho Mtakatifu, Filipo alikwenda kuhubiri Injili katika Asia. Alifariki Hierapoli katika Frigia nchini Uturuki. Wakristo wa Hierapoli wanadai kaburi la Mtume Filipo lipo pale mjini pao. Mtakatifu Yakobo mwana wa Alfayo aliitwa mdogo kwa kumtofautisha na Mtakatifu Yakobo mkubwa. Alikuwa ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Habari za kale zinasema kuwa alikuwa na sura kama Yesu. Kisha Pentekoste aliwekwa kuwa askofu wa Yerusalemu. Katika maisha yake yote hakunywa mvinyo wala kinywaji chochote cha kulevya. Magoti yake yalikuwa magumu kama ya ngamia kwa sababu ya kupiga magoti kila siku anaposali. Aliwaongoa Wayahudi wengi ili wamsadiki Yesu kama Masiha. Hata Wafarisayo na walimu walimkasirikia. Walimkamata Mtakatifu Yakobo wakamweka orofani mwa hekalu, wakimtaka amkane Yesu mbele ya watu wote. Lakini Mtakatifu Yakobo alizidi kutoa ushahidi kuwa Yesu ndiye mwana wa Mungu. Wafarisayo na walimu walikasirika sana. Walipanda orofani wakamtupa mtume chini, akaumia vibaya sana, halafu wakamponda kwa mawe, wakamuua. Ndivyo alivyokufa mfiadini Mtakatifu Yakobo mtume mwaka 62. Mtazamaji wa Sauti Digital, hiyo ni historia fupi ya maisha ya watakatifu Filipo na Yakobo Mdogo ambao hutizamwa kila inapofika Mei 3 kama watakatifu viongozi wa siku. Tumsifu Yesu Kristo.